Alipomwagika ilitupeleka zaidi ya mlima ule. Ule utukufu ambao Mungu akija kwenye mlima wa Sinai ulikuwa unadhihirika. Nakumbuka Mungu alimwita Musa kwenye mlima Sinai, akakaa naye siku 40. Utukufu uliokuwepo katika uso wa Mungu ukahamia kwenye uso wa Musa. Musa akarudi, ule utukufu ambao ulikuwepo ukidhihirika kwenye uso wa Mungu ukawa umehamia, umekuja kwenye uso wa Musa. Musa kawa anang'aa, watu wa Israeli wakimwangalia macho yanapata shida, wanaogopa kuangalia. Tukufu ni mkali, mwanga ni mkali, nguvu yake ni kali, macho hayathubutu wala hayastahimili kuendelea kuangalia. Jina la Bwana barikiwe. Kabidi waweke utaji, waweke kitu fulani kama pazia hivi, ili angalau wastahimili kumkaribia. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini anasema sasa ni zaidi ya mlima Sinai. Ambia jirani yako ni zaidi ya mlima Sinai. Damu ya Yesu Kristo imetupandisha viwango ambavyo ni zaidi ya mlima Sinai. Biblia inasema ninyi mmefikiria si mlima ule tena, mmefikiria mji wa mbinguni, mji wa Mungu, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi mengi ya elfu nyingi ya majeshi ya malaika. Mmefikiria Mungu mwamuzi wa watu wote, Mungu mwamuzi wa haki. Mmefikiria Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya. Mmefikiria damu ya kunyunyizwa inenayo mema kupita damu ya Habili. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mahali mmefika si Sinai tena. Utukufu mmeuingia. Mwambie jirani yako, utukufu ambao Mungu amekusaidia kuingia ni zaidi mara nyingi sana ya utukufu ambao watu wa Sinai waliuona. Oh, makofi kwa Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema mmefikiria mji wa mbinguni, mji ambao ni Yerusalemu wa mbinguni. Mmefikiria mahali mlipo mnatembea na elfu nyingi za malaika. Oh, haleluya, haleluya. Siku moja nitapata nafasi nitafundisha kuhusu malaika. Haleluya. Naamini kuna siku Mungu atanipa nafasi nitazungumza na ninyi kuhusu malaika. Haleluya. Anasema mmefikiria majeshi ya malaika elfu nyingi. Ukizungumza majeshi ya malaika, umezungumza kitu kikubwa sana. Kama unasoma Biblia yako na kuielewa, unaweza kusoma vipengele vichache ambavyo Biblia imezungumza mahali majeshi ya malaika yalitokea. Mara moja pameandikwa wakati Elisha wamekuja kumkamata watu wa Shamu, halafu majeshi ya malaika yakaja kumlinda Elisha. Biblia inasema Gehazi mtumishi wa Elisha alitazama akaogopa majeshi ya Washamu. Halafu Elisha anaona katika roho, akamwambia usiogope, walioko upande wetu ni wengi zaidi kuliko walioko upande wao. Halafu akamwambia Bwana, mfumbue macho aone. Alipofumbuliwa macho akagundua mlima wote wa Dothani waliopo umejaa majeshi ya malaika wengi sana, na wamekuja na magari ya moto. Haleluya, haleluya, haleluya. Na halafu Washami nao wamekuja na majeshi ya mapepo. Wao wenyewe ni jeshi, lakini wana jeshi lingine liko nao la mapepo, kwa sababu anasema walioko upande wao, walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao, maana nao wamekuja kama jeshi, lakini wana jeshi lingine la ulimwengu wa roho lililoko upande wao. Haleluya. Kwa kukawepo na jeshi la mapepo.
Halafu kuna jeshi la malaika. Halafu sikiliza kilichotokea. Jeshi la mapepo likakosa kazi kwa sababu majeshi la malaika yalipigana ile vita kwa staili haijawahi kutokea. Haleluya. Haleluya. Yale majeshi ya malaika yalikuwa yanasikiliza amri ya Elisha, alafu yanatekeleza. Ndio maana nataka kukufundisha, usifikiri wewe una vita vigumu. Umenielewa vizuri? Vita ulivyo navyo unaweza kuvishinda ukiwa na imani katika Bwana Yesu, halafu kama unatoa amri sahihi. Sema amri sahihi. Usi unatoa amri tutakufa, toa amri tutaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Toa amri tunashinda. Elisha shughuli yake ilikuwa ni kutoa amri. Akasema Bwana wafumbe macho. Na mimi nikaamini majeshi ya malaika, sijajua kilichojitokeza pale, watu wa Israeli wa Shami kawa hawaoni, lakini naamini majeshi yale ya malaika yakafanya walichokifanya Sodoma na Gomora. Wakati wamekwenda wale watu wanazingira nyumba ya Lutu, Biblia inasema wale malaika wakawatia upofu wale watu wa Sodoma na Gomora, wakapapasa mlango hawauoni. Jina la Yesu libarikiwe. Majeshi yale yakafanya kitu kile kile, yakapiga upofu wale watu hawaoni. Wako Dothani, lakini wakaambiwa hamko Dothani, mmepotea. Njoni wapeleke Dothani aliko Elisha. Mapepo yote yameshindwa. Yalikuja kufanya nini? Kazi yao haikuonekana. Ambia jirani yako usiogope mapepo, usiogope vitisho, usiogope nguvu za giza. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale watu wakaongozwa mpaka Samaria, halafu wakatekwa. Jina la Yesu libarikiwe. Ndicho kitu ambacho majeshi ya malaika anafanya. Majeshi malaika siku nyingine yakaja Yeriko. Yoshua anataka kuteka mji wa Yeriko. Majeshi ya malaika yakaja. Yoshua akamwona kiongozi wao, akamuuliza, wewe uko upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema hapana, mimi ni amiri nisimamaye mbele ya majeshi ya Bwana. Maana yake anamwambia tumekuja kufanya kazi hii na mimi na majeshi ya kutoka mbinguni, na mimi niko hapa naongoza majeshi ya mbinguni, tumekuja kushughulika huu ukuta. Jina la Yesu libarikiwe. Halafu akampa maelekezo, ninyi zungukeni mara saba kwa siku saba, na siku ya saba mzunguke mara saba, halafu mpige tarumbeta, mpige kelele, halafu shughuli nina jeshi inatosha kuifanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa Mungu walipopiga kelele, yale majeshi yanaongozwa na yule mtu alionana na Yoshua yakapiga ule ukuta, yaliupigaje? Ukaanguka wote kwa wakati mmoja, na halafu yakatangulia mbele. Wana wa Israeli wanateka wakati majeshi yanawasaidia kuua maadui huko mbele kwa wepesi sana. Nitakuja nikufundishe siku moja namna ya kuishi na kufanya kazi pamoja na malaika, namna ya kuwatumia malaika na ukaishi pamoja na malaika na ukafanya kazi pamoja na malaika na ukaishi maisha ya ushindi kwa msaada wa malaika. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema kwa damu ya Yesu mmefikiria majeshi ya malaika elfu nyingi, elfu nyingi za malaika. Mko katika kampani ya malaika wengi. Jina la Yesu libarikiwe. Na mimi najua hata hapa kwenye hii ibada wako hapa, tuko nao. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu akikujalia ukafunuliwa katika roho, utawaona tu, wapo hapa, tuko nao. Mahali watu wa Mungu wapo na malaika wanakuwepo kwa ajili ya huduma ya watu wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema mmefikiria na damu ya Kunyunyizwa. Wakati ule wa Agano la Kale, damu ilikuwa inanyunyizwa na kuhani kwenye madhabahu na patakatifu pa patakatifu. Kwa lugha anaposema tumefikiria damu ya kunyunyizwa, anamaanisha kwamba mnaishi duniani, lakini ukweli maisha yenu yanahesabika mbinguni zaidi. Nisikilize vizuri, nguvu yenu si maisha mnaoishi duniani, ni muunganiko mlionao na mbinguni. Mna nguvu ambayo ni ya mbinguni. Mnaishi duniani lakini mmeunganishwa na mbinguni, kwa sababu damu ya Yesu ilienda kunyunyizwa kwenye madhabahu ya mbinguni, patakatifu pa patakatifu, pasipofanyika kwa mikono ya wanadamu. Na anasema na ninyi mmeifikia ile damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Habili. Maana yake anasema mko mbinguni. Ambia jirani yako uko mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana kanisa linatisha mbele za ulimwengu wa roho. Kanisa linatisha. Mtu wa kanisa anatisha. Ambia jirani yako unatisha. Kanisa linatisha. Kama ukubali, mimi natisha. Mimi peke yangu ninatisha. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.